Tofauti kati ya kuwa kwenye kiti cha uongozi na kuwa ni kiongozi. Mada yetu ni Amka Uongoze. Kinachokufanya wewe kiongozi sio ile title. Kinachokufanya wewe kiongozi ni uwezo ulio ndani yako na namna unavyotumia ule uwezo kuleta tofauti. Nafurahi naposikia kijana anatamani kuanzisha biashara yake kwa sababu anaamini ndani yake kuna uwezo wa uongozi na ameamua kuchukua hatua moja ya kuanza. Maana Mungu alianza dunia akasema na iwe na ikawa. Na wewe pia lazima uanze, lazima useme na iwe ili uweze kuanza. Kwa hiyo unapotaka kuwa ni kiongozi usisubiri mpaka uteuliwe, usisubiri mpaka upewe ofisi na cheo. Anza hapo ulipo, kwa sababu tayari ndani yako kuna uwezo. Mother Teresa huyu alikuwa ni mama tu ambaye alikuwa huko Macedonia, na aliishi Macedonia kwa muda wa miaka 18, baadaye akaenda Ireland na baadaye akaenda India. Mother Teresa akagundua kwamba ndani yake ana hamasa na anajisikia vibaya anapoona watu wanateseka, wanahangaika. Mother Teresa akaenda kukaa India na watu maskini katika eneo linaloitwa Calcutta au Calcutta, na akaanzisha The Missionary of Charity ambao alikuwa na masista 4500 ambayo ilisambaa mpaka katika nchi 133. Leo hii wewe inawezekana huna ajira, huna kazi. Inawezekana leo hii wewe huna biashara, umefukuzwa kazi. Inawezekana ulikuwa umeteuliwa, baadaye umetenguliwa, huna pa kuanzia. Ngoja nikwambie kitu, nafasi ambayo ulikuwa nayo pale ulipokuwa umeteuliwa, nafasi ambayo ulikuwa nayo kazini, cheo chako, ile haikuwa nafasi ya uongozi halisia. Ulikuwa umeteuliwa, lakini sasa ni wakati wa kuchukua hatua moja mbele, wa kuanza kuonyesha kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Lazima ugundue kipaji na karama ulio nayo ili uweze kujidhihirisha katika ulimwengu huu. Itafika kipindi watu watashangaa wakasema tulifikiri amekwisha, lakini kumbe ndiyo kwanza anaanza, kwa sababu utakuwa umetambua ya kwamba hata kile ambacho umekipoteza hakikuwa chako, kilikuwa cha kupewa. Mother Teresa hakupewa Missionary of Charity. Hakuna mtu alikuja akampatia pesa anzisha Missionary of Charity. Lakini Mother Teresa aliona ndani yake kuna wito, akaamua kuanza. Huwezi kuwa kiongozi kama huwezi kuanza. Na ndani yako kuna uwezo wa kuanza. Hutakiwi kuwa na pesa. Sisi wakati tunaanza biashara hatukuwa na mtaji hata shilingi. Hakuna hata mtu mmoja alikuja akasema nitakupa pesa Mashauri. Lakini ndani yetu kulikuwa kuna maono, kulikuwa kuna uwezo ambao ulikuwa umejengeka ndani yetu, uwezo ambao ulitufanya sisi tukaonekana ya kwamba tuna maono, na yale maono yakawafanya watu waamini kwamba hawa vijana wana uwezo wa kufanya kitu kikubwa. Na kwa kuamini wana uwezo wa kufanya kitu kikubwa, akasema tutaunga mkono. Inawezekana leo hii wewe una wazo lakini haujaanza, ukiamini hauna msaada wa pembeni, hauna mtaji, hauna ofisi, labda hauna elimu ya kutosha. Sikiza nikwambie, lazima uanze. Leo hii tunazungumzia hii taasisi yake ina masista 4500 mpaka mwaka 2012. Iko katika nchi 133, lakini alianza miaka kadhaa iliyopita, kama miaka 10, nilikuwa naongea na mama mmoja anaitwa Jane Goodall. Jane Goodall ana taasisi inaitwa Jane Goodall Institute ambayo iko karibu dunia nzima. Jane Goodall akaniambia, Mashauri, maana mimi nilikuwa najaribu kufikiria hivi huyu mama Jane Goodall alitengeneza mradi mmoja mkubwa sana kule Gombe, Tanzania. Ule mradi ulikuwa ukijaribu kufanya utafiti wa kuweza kujua tabia za wanyama kama sokwe mtu. Siku moja nikaenda kuonana naye, nikamuuliza, hivi kilichokufanya uje kukaa na wanyama ni nini? Akaniambia kipindi kile yeye anaishi Uingereza, walikuwa wamesoma na vijana wengine wengi tu, na walikuwa na fursa nyingi za kufanya kazi nzuri na kadhalika, lakini yeye alikuwa anatamani kuja Afrika. Moyoni mwake alikuwa anahisi ana kitu cha kuweza kufanya Afrika. Alipowaambia wazazi wake kwamba anaenda Afrika, walimshangaa sana. Kumbuka kipindi hicho Afrika sio kama leo. Unafika Afrika kuna mataa usiku. Unapita Dar es Salaam kuna magorofa. Enzi hizo wakati wa ukoloni, miaka 40, miaka ya mwaka 1950, Dar es Salaam haikuwa kama ilivyo sasa hivi. Yule mama akaamua kuja Tanzania. Tena sio Tanzania tu, Kigoma, kwenda kuishi na wanyama. Lakini Jane Goodall wakati anaanzisha Jane Goodall Institute, hakuna ambaye alitegemea leo hii Jane Goodall angekuwa ni mtu ambaye anaigiwa mfano, watu wanamuita katika TV, wanamuinterview, watu wanaandika vitabu kuhusu yeye. Hakuna aliyejua. Na ndio maana nikasema ya kwamba lazima uanze. Kwa sababu kipindi kile wakati anakuja Afrika, Afrika ilikuwa inaonekana kama ni wanaishi wanyama tu.
Hakuna mtu ambaye alifikiri Afrika kuna watu ambao wana maono, unaweza ukaishi nao ukafanya nao kazi. Afrika ilionekana kama ni the dark continent, ilikuwa ni pamoja na Tanzania. Na ndio sifa ya maono. Mara nyingi maono sio kila mtu anaweza kuona. Kuna tofauti kubwa kati ya kuwa na macho na kuona maono. Usikate tamaa. Hata kama umemwambia mchumba wako au girlfriend wako au mke wako kama anataka kufanya kitu fulani, anakuambia wewe, hata wewe pikipiki tu imekushinda, unazungumzia gari. Ni kwa sababu hawezi kuona kile ambacho kiko ndani yako. Kwa hiyo Jane Goodall akaja Afrika kama ambavyo Mama Teresa alienda kule India. Ina maana Mama Teresa hakupewa uongozi, alikuwa tayari ni kiongozi ndani yake, akaanzisha kitu ili aweze kujidhihirisha. Usikae leo hii unakata tamaa kwa sababu umeshiriki chaguzi kadhaa, umeshindwa, unahisi wewe si kiongozi. Lazima ukae ujitafakari, je, ni eneo gani ambalo Mungu anataka kuniweka mimi ni kiongozi? Na tutaangalia hapo baadaye uweze kujua kwamba uongozi una maeneo mengi, na kwa sababu wewe huna nafasi katika mkoa, huna nafasi katika kampuni, haimaanishi kwamba wewe si kiongozi. Inawezekana kabisa kuna eneo lako la uongozi ambalo bado hujalitafakari, bado hujaligundua. Kwa hiyo kila mtu amepewa jukumu la kuongoza. Nilikuwa namwambia mke wangu siku moja, nikasema Mungu ni wa ajabu sana. Ukisoma katika Biblia katika kitabu cha Mwanzo 9:7 inasema, nanyi zaeni mkaongezeke, zaeni kwa wingi mkaongezeke nchini. Na mstari huu ni kabla Mungu hajamwambia mwanadamu ende mkaitawale dunia, mkatawale ndege wa angani, samaki wa baharini, mkatawale wanyama watambao. Ina maana kabla Mungu hajamtoa mwanadamu kuweza kutawala dunia, alimwambia akazae na kuongezeka. Lakini swali, akazae wapi? Uzao unaanzia wapi? Uzao unaanzia katika familia. Ina maana kila mtu amepewa jukumu la kuongoza. Na Mungu anapomwambia mwanadamu akae katika familia, anamaanisha jambo la kwanza la kuongoza na uongozi na jinsi ya kuonyesha uongozi lazima uanzie katika familia. Hapa nazungumza na mtu yote ambaye labda ni baba au ni mama. Kabla hujaomba nafasi yoyote ya kiuongozi, kabla hujafikiria kuwa mjasiriamali, kabla hujawaza kuchukua fomu ya kugombea urais, kabla hujawaza kwenda kuwa ni kiongozi wa huduma au taasisi, lazima ujiulize swali, katika familia yangu nimeonyesha vipi uongozi? Unaweza ukasema mimi bana sijaoa, nitaonyeshaje uongozi? Hakuna mtu ambaye hana familia. Inawezekana wewe ni msichana wa kazi, ni house girl, umejichokea hapo, unasema wengine tutakuaga tu house girl. Lakini yule ambaye unamtunza yule mtoto ule kila siku, unampa maziwa, unamvalisha, unamuogesha, unamlisha, anaona nini ndani yako? Kesho na kesho kutwa unaweza ukajivuniaje ukasema unamsikia Paul Mashauri leo amekuwa ni mtu fulani, unamsikia Tobias leo amekuwa ni rais wa nchi, mimi nilimlea. Unajua kuona kuna wazee wanajitapa wanasema umeona Magufuli, nimesoma naye mimi, alikuwa anakaa hapa, mimi nakaa hapa. Anasema umemsikia Steve Jobs? Steve Jobs tulikutana kwenye semina tukaongea. Leo hii itakapofika hatua labda wewe ni msichana wa kike unatunza mtoto, yule mtoto amekuwa mtu mzima, amekuwa mtu maarufu, amekuwa mtumishi wa Mungu, una nini cha kujivunia? Nini ilikuwa nafasi yako? Na kama mnavyojua, watu wanadhani kuwa kiongozi mpaka uzungumze. Hutakiwi kuzungumza kuweza kumfanya mtoto akue au na tabia fulani. Watoto wanajifunza kwa kuona. Nilikuwa na nyumbani kwangu pale na watoto wangu wadogo, mara nyingi mimi kila siku usiku huwa nasoma sana. Mimi nasoma vitabu vitatu kila wiki. Kwa kila siku nasoma na kila siku naandika. Sasa baadaye tukagundua na watoto nao wameweza kupata hiyo tabia. Kila siku tukikaa kusoma na mke wangu na wenyewe naona wako pembeni wanasoma. Kwa sababu watoto wanaiga. Ukitaka kujua watoto wanaiga, angalia tabia zao. Ukiona mtoto anapenda sana simu, ujue baba anapenda sana simu. Ukiona mtoto ananyoa panki, ujue kama baba ananyoa panki. Ukiona mtoto ana tabia fulani kwa sababu anaiga. Ina maana una uwezo wa kuonyesha uongozi kwa watu kuangalia yale matendo yako unayofanya kila siku. Ina maana Mungu alipokupa wewe nafasi na uwezo wa uongozi, hakujalisha utakuwa ni house girl, utakuwa ni house boy, utakuwa ni gardener, utakuwa ni conductor. Swala ni je, wale ambao wanakuona kila siku wanachukua nini kutokana na matendo yako? Huwa nafurahi sana wakati mwingine nikiangalia hata watumishi wa Mungu, unaweza kufika sehemu ukaona waumini wote wanavaa kama mchungaji wao. Kama mchungaji anapiga suti, waumini wanapiga suti.
Kama mchungaji anapiga mabazee, basi na mimi napiga mabazee. Na sio hiyo tu, hata katika soka mara ngapi unaangalia unaona kuna mchezaji fulani wa soka ana mtindo fulani wa kunyoa, basi hata watoto wa mtaani wananyoa vile vile. Kwa sababu yule mchezaji anakuwa ni kama role model, anakuwa ni kama kiongozi. Kuna kipindi walikuwa wananyoa nini kiduku, eh? Kila watoto wananyoa kiduku mpaka watu wazima. Alikuwa ni nani yule alikuwa ananyoa kiduku? Kwa sababu walimuona mtu ambaye wanamtizama kama mfano wa kuigwa. Kwa hiyo Mungu aliposema na kufanya wewe ni kiongozi kwa mfano wangu, hata katika familia yako amekuweka kuwa ni balozi wake. Ina maana chochote ambacho kinatokea katika nyumba yako, wewe ndio Mungu pale. Wewe ndio balozi, ndio wakala ambao unatakiwa uonyeshe tabia za Mungu kama Baba wa mbinguni, uonyeshe tabia za Mungu kama kiongozi katika familia yako, kwenye kuanzisha vitu, kwenye kuwatengeneza watu, kwenye kuwashauri watu, kwenye kuwalinda watu na kwenye kuwachunga watu. Kwa hiyo unapozungumza kuwa kiongozi, hatuzungumzi kuwa kiongozi kwa sababu umepewa nafasi ya ofisi. Tunazungumza kuwa kiongozi kwa sababu Mungu ameagiza na imeandikwa hata katika vitabu, zaeni mkaongezeke, zaeni kwa wingi mkaongezeke nchini. Inaanzia katika familia. Na ndio maana ukiangalia, nimetoa mifano ya baba na mama, namna ambavyo unakaa na watoto wako, namna ambavyo unaongea na watoto wako, inaweza kumtengeneza mtoto akawa ni kiongozi au akawa ni mtu ajabu ajabu. Kuna watu wengi leo hii wamepotea na wanafanya vitu ambavyo havistahili kwa sababu hakuweza kupata uongozi mzuri wakiwa nyumbani. Wapo wengi tu. Kuna wengine ukikaa nao unakuta mtoto labda anatumia madawa ya kulevya au amekuwa ni shoga, lakini ukiangalia utagundua ni kwa sababu hakuweza kupata mwongozo kutoka nyumbani. Kwa hiyo sababu wewe labda hauko katika ofisi fulani haikutoi katika njia ya kwamba wewe unastahili kuwa ni kiongozi. Sasa binadamu tumekuwa tukipata matatizo sana, na wengi tumekuwa tukishindana na kugombana kwa sababu ile tafsiri ya wewe kuwa kiongozi watu wanadhani ni kuongoza watu. Kwa hiyo siku zote kama hujapata opportunity au fursa kuongoza watu, unaamini wewe sio kiongozi. Lakini ukisoma maandiko yanasema baraka ulizopewa ni zaidi ya kuongoza watu. Katika kile kitabu cha Mwanzo kimesemaje? Kimesema nendeni mkatawale wanyama wa ardhini, samaki wa majini, si ndio? Ndege wa angani. Kwa hiyo unapozungumzia kuongoza, Mungu anachotaka ni wewe kuongoza katika maeneo yote. Kwa mfano, unapozungumzia maji, kuna vitu vingi sana katika maji. Kwenye maji hakuna samaki tu, kuna mafuta, kuna gesi. Unapozungumzia angani, kuna ndege, kuna rocket. Unapozungumzia juu ya ardhi, kuna wanyama ambao wanatoa ngozi, ngozi ambayo inatumika kutengeneza viatu. Unapoangalia kwa mfano katika ardhi pia kuna misitu ambayo inatoa mbao, kuna ardhi ambayo inaweza kujenga nyumba. Kwa hiyo uongozi wako usiishie kwenye watu, kwenye kutawala watu. Hata kama hujapewa fursa ya kutawala watu, lakini umepewa fursa ya kuweza kutawala vyovyote ambavyo vinapatikana katika maji, katika anga, katika ardhi. Mara nyingi napoongea na wajasiriamali huwa nawatia moyo. Nawaambia watu wengi ambao wamefanikiwa kwenye ujasiriamali ni wale ambao wameyajua haya maandiko, hata kama hawajasoma Biblia, lakini wanatekeleza kile ambacho kimeandikwa katika Biblia. Angalia mfano mmoja tu wa Bakhresa. Bakhresa ni kiongozi, sio kiongozi? Ni kiongozi. Inawezekana asiwe mkuu wa wilaya au sio mkuu wa mkoa, lakini kwa sababu kila siku kuna mtu anawaza akanunue unga wa Bakhresa, akanunue ngano ya Bakhresa, akanunue juisi ya Bakhresa. Kila siku kuna mtu anawaza Azam. Ina maana Bakhresa ni kiongozi katika eneo la chakula. Iwapo leo hii zikitoka simu za mkononi mpya, imetoka iPad au Apple sijui iPhone 5 au 6, watu wanakimbilia Mlimani City kununua. Ina maana alianzisha kampuni ya Apple, ni kiongozi katika eneo hilo la teknolojia. Watu wanagombana na kupambana mpaka wanauana, wakigombania ubunge, wakigombania urais, wakigombania madaraka, kwa sababu wanadhani kwamba uongozi ni kuongoza watu tu. Lakini Mungu amesema mkaongoze katika kila eneo. Nataka nikupe leo changamoto, unataka uongoze katika nini?
Kwa nini usiwaze leo hii kuongoza katika media? Watu wakisoma gazeti ni kampuni yako, wakienda katika TV ni kampuni yako, wakienda YouTube ni kampuni yako. Unakuwa ni kiongozi katika eneo la media. Unapowazungumzia matajiri wakubwa kama wamiliki wa CNN, wakina Ted Turner wa Fox News, wale ni viongozi katika maeneo ya media. Hata leo hii kukiwa kuna mkutano mkubwa wa vyombo vya habari, wao ndio wanaokaa kwanza kujadili mambo. Leo hii kuna mkutano mkubwa wa mambo ya telecommunication, wanaokaa na wakina Mo Ibrahim na wakina Steve Masiwa, kwa sababu hapa unakuta Mo Ibrahim ambaye alianzisha Celtel, hapa unamkuta Steve Masiwa wa Econet, wanazungumza kuhusu teknolojia. Mpaka marais wa nchi wanawaheshimu, wanawashika mikono, kwa sababu wao ni viongozi katika maeneo yao. Leo hii kulikuwa na mkutano mkubwa sana wa soka, lazima Pele anaalikwa. Hachezi mpira lakini anaalikwa. Maradona anaalikwa, kwa sababu wale walikuwa ni viongozi katika soka. Wewe ni kiongozi katika nini? Wewe ni kiongozi katika nini?